Katika zama tulizo, kilimo kimekuwa kama kazi kwa wengi na kuwapa mapato ya juu. Paul Mulonzi anayefanya kazi katika shamba la mihogo la shirika la Kaumoni Brothers anatusimulia jinsi walivyogeukia kwenye kilimo cha mihogo katika eneo hilo ambalo wakulima wengi hutegemea kilimo cha maembe.
Na kupanda hizi mihogo hapa, kuanza kulima tuko na miaka kama 5. Baada mvua kuisha, hiyo inakuja inakuwa tena inashikana tena, hiyo shimo inafunikika na inakuwa na nguvu. Lakini sasa hii hata inyeshewe haikunywi maji. Unachimbua, unakula, kama nakupiga unapiga sasa hiyo unakula, iko sawa. Kilimo cha mihogo iko na mapato, iko na pesa, na unaweza kulima mihogo, uuze mihogo.
Mihogo hupandwa mbegu zake na pia unaweza tumia sehemu ya mmea wa muhogo kupanda na umee, na huwa unafunikia na mchanga mwingi na kuacha sehemu kidogo ikiota nje ya mchanga kama alivyoelezea Mulonzi.
Sasa ili hapa sasa hapo ndio nyuma. Ukishachimbua hilo shimo lako pale, waweka hapa ya nyuma ikiwa pale chini, inatangulia pale. Hapo mbele iwe na nafasi kidogo ya kutoka pale nje iwe sasa iko nje ya mchanga. Unafunika hiyo ingine yote mchanga mingi.
Mihogo kutoka kupandwa hadi wakati wa mavuno yake huchukua muda wa miaka 2 na huwa haiathiriki na mabadiliko ya tabia nchi. Mihogo hupogolewa inapoendelea kukua ili kupata nafasi ya kuendelea kukua na hata nafasi ya kupanda mimea mingine kama kunde na maharagwe.
Hii mihogo sasa itakuwa baada ya miaka 2 ndio itakuwa, na itakuwa ndefu kuliko hata vile wanasimama tu hivi, iwe sasa inakuwa juu yako. Alafu ikikaa maana sasa itaanza kuanza kulala, unakuja unakata tena. Sasa panda mahindi wakati ule unapanda, lakini sasa ikishakuwa huwezi kupanda mahindi ndani yako, unaweza panda kunde, inakuwa ni mboga.
Mihogo pia kama mimea mingine hupatwa na magonjwa, lakini si kwa sana. Mihogo huathiriwa na mdudu mweupe kwenye majani na ambao huathiri mmea huo.
Unaweza kutumia hata dawa upiga, kwa hiyo kamdudu kanakuja kanashika kanashikilia kushika na hapa nyuma hapa hivi kanakuwa ni kawaiti. Unaweza kupiga hata usiko ukosa kupiga hiyo tawi inakuja hapo hivi inakatika, inaanguka chini, kana ako kanaisha.
Mihogo hutumika kama chakula cha binadamu na wanyama wa nyumbani kama nguruwe, ng'ombe, kuku na bata. Chakula cha mihogo aidha kinaaminika kuwa huwa hakigandi kwa haraka baada ya kupikwa.
Ni yetu ya kula, na saa zingine kama ni mingi na hakuna wateja, tutakuja tuchimbua, tuaenda tuwapikia nguruwe. Ama wewe unataka unakuja unachukua, unaenda unachonga, unachemsha, unapea hata kuku zako kwa mboma. Haya unaweka, na ni vingumu kukanda juu unatoanga hiyo maji na inakauka.
Kilimo hiki cha mihogo kimewasaidia wengi, hasa bei yake inaaminika kuwa nzuri. Bei ya muhogo ikitazamiwa kuwa kati ya shilingi 40 na shilingi 150.
Kilimo cha mihogo iko na mapato, iko na pesa. Muhogo ile dogo huenda kwa shilingi 40, na ile kubwa kuna kubwa na kubwa zaidi kiasi. Ile kubwa kabisa kuna inakuja hata 150, 140.
Fabian Muya, makala ya Kilimo na Undugu.